Asante sana, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi hiki cha Dau la Elimu, ambapo hii leo tuko katika shule ya Ideal. Shule ya inaanzia pre-primary 1 hadi darasa la 8, ambapo wanafunzi hapa tunaambiwa kwamba wanachangamkia masuala ya talanta, na hivyo basi ningependa kuwashukuru wana jopo langu ambao tuko nao hapa, ambao tunashirikiana nao katika kuchanganua mdahalo huu na mada hii. Ndugu Tom Kim, ukikumbuka kwamba yupo bwana mmoja aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa Harambee Stars, alikuwa anaitwa Chris Makoha. Huyu bwana alikuwa ni mkuu wa shule katika shule ya Kakamega ambayo sasa hivi ni shule ya taifa. Kwa hivyo hawa ni baadhi ya watu ambao tunaweza tukasema kwamba wamechangia katika kukuza talanta za watu.
Wamechangia pakubwa sana na hata wamesaidia hata wanafunzi wengi hata kwenda ng'ambo.
Ndio. Ndio.
Yule ambaye alikuwa anaitwa Oliver Minish ambaye saizi ni mwalimu mkuu wa shule ya Nanyuki, na vile amehamishwa tu kwenda huko kwa mara ya kwanza shule ya Nyuki imeenda, Nanyuki ya wavulana imeenda paka kiwango cha taifa.
Ndio.
Kuna mwingine ambaye amekuwa St. Anthony, lakini kwa sasa ako St. Peter's Mumias. St.
Ndio.
Anthony Kitale anaitwa Cosmas na Bongolo, pia amechangia pakubwa sana. Ukienda pia Nakuru High School kuna mwalimu mkuu ambaye anaitwa Mike Yator. Huyu mwalimu huwa anaenda uwanjani wakati wa mazoezi ya kwata ama hata asubuhi kabisa, mwenyewe anatangulia, anakuwa ni kama kielelezo kwa walimu na wanafunzi, na amechangia.
Aha.
Kuna hata wanafunzi wake ambao amewaweza kuwafunza na wameenda hadi nje na wakaweza kuletea nchi hii sifa nzuri. Kuna walimu kadhaa, na walimu kama hao inastahili tuwakongole kwa kazi hali ambayo wamechangia, sio wale tu ambao wanaegemea upande wa masomo tu pekee. Naam.
Namkumbuka hata vile vile kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Dan Otieno ambaye ni kocha wa timu ya Kisumu Day High School.
Kisumu Day.
Mwalimu yule amebobea sana, amepeleka wanafunzi katika michezo miaka mingi, miaka nenda miaka rudi. Mwalimu Dan Otieno, hongera sana kwa kazi unayofanya hapo katika shule ya sekondari ya Kisumu Day. Mwalimu yupi ambaye unamfahamu bwana katika unamkumbuka?
Bila shaka walimu ni wengi sana.
Ukianza na wewe mwenyewe.
Nianze na mimi mwenyewe. Bendi ndio hii.
Ndio.
Asante.
Ndio.
Kuna mwalimu Julius wa Koradini Catholic sehemu ya Embakasi.
Ndio.
Wamefuzu sana katika tamasha za mziki.
Ndio.
Nakumbuka muda uliopita wakiwa Diwopa, kuna mengi ambayo yalifanyika. Kwa hivyo hao ni baadhi tu ya walimu ambao wanakuza talanta. Kuna mwalimu Kanoti wa St John's Dandora. Hao ni baadhi ya walimu ambao licha ya kuwa katika shule za kibinafsi wanapambana na changamoto ambazo ziko pale.
Ndio. Aha.
Kumbuka shule za kibinafsi lazima upitie njia zako ili ukubaliwe.
Ndio.
Lakini wamejaribu kupenya penya hadi wanafunzi wanashiriki. Kwa hivyo lazima niwatambue.
Lakini mwalimu, vile vile ningependa labda kuulizia swali kwamba je, vipi hizi co-curricular activities zinaathiri vipi viwango vya elimu? Je, kuna namna ambavyo pia watu wengine wanalia kwamba sasa tangu ianze kutiliwa maanani kuna tatizo mahali?
Bila shaka ukiangalia kuna walimu ambao pia wanachukua mbinu hiyo au fursa hiyo kujificha. Kwa mfano, utapata mwalimu hayuko shuleni mwezi mmoja.
Ndio.
Mara yuko Kitengela kuna mkutano wa spoti, mara yuko Isinya mkutano wa spoti, mara yuko Nairobi siku mbili mkutano wa spoti, kumbe yuko kwenye biashara zake.
Ehe.
Kwa hivyo ni mojawapo ya changamoto ambazo shule zinakumbana nazo.
Ndio.
Si walimu wote wanatumia fursa hii ya kielimu. Vile vile ukiangalia upande wa muda, muda mwingi unatumika sana. Kuna shule ambazo zikianza msimu wa michezo hakuna masomo. Na wakati kama huo walimu ambao hawahusiki kwa vyovyote vile wanapata fursa ya kwenda sokoni na kufanya mengine ili wanafunzi waachie wale ambao wanatekeleza masuala hayo. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi sana.
Kwa hivyo mwalimu Tom Kim, sasa itabidi sasa tufanye namna gani ili tuwe na uwiano katika mambo haya kwamba michezo ifanyike na vile vile mambo ya darasani pia, so that we balance all this.
Naam. Mwalimu akitumia muda wake tu vizuri, haya mambo yanaweza kwenda tu vizuri. Vile mwalimu Bwana Okello amesema, kuna mwalimu tuseme amesema kuna mkutano wa michezo katika eneo fulani. Ameenda mkutano umeanza saa 2 umeisha saa 4, lakini yeye siku nzima yote tu itajulikana kwamba ameenda mkutano. Ama mkutano anajua tu vizuri utaanza saa 8 ama saa 10 jioni hiyo siku. Yeye anaenda kumwambia mwalimu mkuu siku fulani tuko na mkutano hivyo. Na wengine tuseme kama muhula huu ambapo kuna nyimbo za muziki ambazo zinaendelea hivyo hivyo hivyo. Wakati mwingi sana yeye hata vipindi hahudhurii.
Na wanafunzi pia anawachukua muda mwingi sana. Wakati usiku wengine wako darasani wanasoma, yeye amewachukua kitu saa 1 hadi saa 6 usiku. Na inastahili tu kama umejipanga tu vizuri. Wanafunzi wengine wanapotoka darasani tuseme saa 10 hivi, uchukue ule muda saa 10 hadi saa 11 hapo hivyo mpitie pitie. Ama kama inakulazimu baada ya masomo ya usiku saa 3:30 hivi waende wapitie kidogo, lakini sio muda wote tu hivi. Kuna wengine hata wanachukua tu hata kuanzia saa 8 wanachukua wanafunzi wote, unauliza huyu mwanafunzi ameenda wapi? Ati ameenda kujitayarisha, ameenda kugani mashairi. Na hiyo inampotezea huyu mwanafunzi muda mwingi sana, na huenda asifanye vizuri katika masomo lake.
Ndio.
Lakini akijipanga tu vizuri, mimi nakumbuka kama huyu mwanafunzi ambaye alikuwa nambari 3, mvulana wa kwanza nchini Kenya, mwenye alikuwa Lions, nilikuwa namfunza.
Naam. Aha.
Alikuwa wakati ikifika wa saa 10 juu uwanjani, mazoezi ya kwata huwezi mpata darasani, lakini wakati ambapo wengine wako darasani anarudi tu hapo hivyo hivyo. Hizi nyimbo anaenda kuimba tu vizuri. Ukitumia wakati wako tu vizuri tu, huo muda ambao umetengwa unatosha tu vizuri. Usisingizie kwamba sisi kama tunajiandaa kwenda mashindano ya kitaifa ama ya mkoa tunahitaji wiki nzima. Sasa hata wanafunzi hawawezi kuona milango ya darasa, na hiyo haitakuwa nzuri sana.
Mwalimu Baraza, labda kabla sijakuacha, hebu tufafanulie kuhusiana na ratiba ya michezo, mihula hii, mhula wa kwanza, wa pili, wa tatu, michezo huwa ni mhula upi na masomo ni mihula ipi?
Naam. Naam. Unaona kama mchezo kama tuseme kandanda hivyo, na pia ya raga mula kwanza imewekwa hapo hivyo, na drama pia, na ama hizi ma choral verses ilikuwa na hizo madances, hizo michezo hiyo ya kucheza cheza mula kwanza. Lakini kama muhula huu tuna ile kama kugani mashairi, ile mashairi ya kikundi ya binafsi hivyo, michezo hii ya kiasili ya Kiafrika hivi hivi ndio inaendelea hivyo hivyo. Lakini ikifika muhula wa tatu hakuna mchezo yote hivyo. Na pia kuna kandanda pia inaendelea. Lakini wizara imeweka kwamba kuna muda fulani mfupi tu ambapo wanastahili kuwa na michezo kama hiyo, sio muhula wote. Naam.
Kwa hivyo kwa maana kwamba bado michezo bado haijapewa nafasi sana, pamoja na kwamba tunalalamika kwamba eti walimu labda wanapotea wanaenda katika mikutano ya michezo sana. Bado hawana muda mwingi, maanake muda mwingi bado umepewa ni wa masomo darasani.
Wanasisitiza mambo na masomo ya darasa sana kuliko ile ya nje.
Mary, wewe ulipokuwa shule ya sekondari ulikuwa unashiriki michezo ipi?
Nilikuwa naimba, nilikuwa pia na kariri shairi. Nilikuwa mzuri sana.
Au kwa mwanariadha labda netball.
Hiyo sikuweza.
Na hebu tukumbushe baadhi ya walimu ambao hata kama sio shule yako lakini katika shule yote pale jirani tu kwamba unawatambua katika juhudi zao za kukuza talanta za wanafunzi.
Kuna mwalimu alifariki mwaka jana nafikiri, alikuwa yuaitwa Mr. Kinyungu. Huyo alikuwa akipa nafasi sana mambo ya michezo, sanaa, drama. Alikuwa pia mwimbaji mzuri sana. Alikuwa akiimba, huyo ni mwalimu naweza sema alikuwa akitambua sana sanaa ama akijaribu sana kukuza vipaji na talanta za wanafunzi. Pia kuna mwalimu alikuwa yuaitwa Mrs. Agnes Masika.
Ndio.
Alikuwa Muthetheni Girls, nafikiri siku hizi yuko Lenana, sijui kama alitoka, nilimwacha Lenana. Alikuwa mzuri pia, alikuwa sawa wakati wa nini.
Aha. Alafu Mary, tukimwangalia msanii mwanamuziki Nameless, mwingine huyu anaitwa Wahu. Hawa wawili wamesoma vizuri tu, wana shahada na vile vile ni wasanii. Kwa hivyo itakuwa ni bora zaidi tukitambua hilo na tukawapongeza na tukawapa kongole. Sijui kongole yako unawapa vipi kwamba pamoja na kwamba wanapenda masuala darasani vile vile wakatambua kwamba wana talanta yao.
Yeah, pia ni muhimu wanafunzi pia wasipuuze masomo, waseme mimi nitakimbia na talanta yangu, waachilie masomo. Kama ulivyosema Nameless ana shahada ya is it architecture ama ni kitu gani? Amesoma na shahada, huu pia na shahada yake. Mercy Masika pia ana shahada kwa mambo ya muziki nafikiri.
Ndio.
So ni kweli inawezekana waweza kuunganisha masomo na talanta na pia ukaenda mbali.
Hebu Baraza, mchango wako kuhusiana na kina Wahu na Nameless.
Naam. Pia mi kuhimiza tu wanafunzi waweze kubalance kati ya masomo na talanta. Asome na pia talanta yake pia aweze, na akiweka tu pamoja hivi ataenda mbali sana. Manake unaona wengine wale ambao wanakimbia, mwingine hajui kuongea. Unaona kuna sikiza tune fulani hivyo hivyo hivyo, anamuuliza jamaa fulani mambo anashindwa kujieleza.
Lakini kama huyo jamaa angekuwa amesoma vizuri, amefika kama shule ya upili, hata akienda kule ng'ambo anakuwa na wakati rahisi sana kuweza kuwasiliana na watu kutoka nchi mbalimbali. Isiwe tu ni kwamba yeye kama ni Mluya ama ni Mkalenjin anajua tu Kikalenjin tu. Anajua kukimbia vizuri, lakini kujieleza. Wanamuuliza jina lake na anashangaa ni nini. Anaenda mahali wanaleta menu na pia anasema anataka kula menu hivyo. Mambo kama hayo inazaibisha jamii fulani.
Mwalimu Baraza, labda nikuulize swali la utani kidogo.
Naam.
Sijui kama unakumbuka wimbo wote ambao aliuimba huyu bwana huyu Nameless. Umri wako haukuruhusu.
Umri wangu.
Mwalimu Owino, unakumbuka wimbo wote wa Nameless? Ndio, ndio, ndio.
La hasha, la hasha.
Nimewashika sasa. Unakumbuka wimbo wa Nameless?
Nyimbo nyingi bana.
Hai, jamani hinga.
Hata mwelekezi wangu sijui kama anajua wimbo wa Nameless. Sawa, tutajua. Lakini Nameless ni mwanamuziki ambaye anafahamika sana hapa nchini pamoja na Wahu. Naomba baada ya hapa jamani, naomba muende katika Google muangalie Nameless ameimba wimbo unasemaje? Sincere. Nakumbuka. Na Nameless kwanza walikuwa wanafanya collab na yule bwana alikuwa anaitwa marehemu Isa. Mamanzi, oh, muko freshi ala.
Leo happy.
Viji mambo tu hivyo.
Miaka 2002 huko.
Bwana, walikuwa wanaburudisha manake umri vijana ambao walikuwa katika umri huo walikuwa wanafurahishwa sana na vile vibao.
Tulifurahi sana.
Sasa Mwalimu Owino, Mwalimu Simon, sijui kama una ushauri kuhusiana na juhudi ambazo zinapaswa kuchukuliwa na wazazi na walezi kwamba watoto wapewe fursa ya kupelekwa hata katika shule maalum, maanake kuna baadhi ya shule ambazo tunafikiri zinakuza tu talanta tu kwamba hapa ni mambo ya nyimbo tu, maigizo na kadhalika.
Mwalimu Simon. Naam.
Ndio.
Asante sana Frank, naomba kuwafahamisha wazazi wetu, najua wananitazama sasa hivi, kwa wanafunzi tafadhali tuwahimize. Iwapo mwanafunzi ameonyesha ishara kuwa ana talanta fulani, tuikuze. Juzi msichana wangu wa darasa la 4 Vera ananiambia, baba ukirudi uninunulie gitaa. Kamwangalia nikacheka. Ai, kwani gitaa unataka kufanya nayo nini? Akaniambia kwa sababu ndugu yangu shamnunulia pikipiki, yani zile ndogo, nunulia gitaa mimi pia nianze kucheza. Kwa hivyo nikaanza kuwaza, wiki hii yote nimewaza, huyu mwanafunzi wangu, mtoto wangu huyu ashaanza kuwa masimasika huyu. Kwa hivyo nitaomba wazazi tafadhali tuwahimize watoto wetu, tuwape yale ambao wanahitaji.
Anataka gitaa.
Na mwalimu akikuita shuleni akufahamishe kuwa mtoto huyu tumegundua talanta. Nakumbuka katika vyombo vyenu vya habari kuna wakati nilitizama habari kutoka Mombasa, mwanafunzi wa darasa la pili akifukuzwa, anafanya kazi ya uchoraji, alikuwa amechora Mheshimiwa Uhuru Kenyatta handshake na Raila Odinga, anaomba fursa aende amuone Raila. Mwanafunzi kama huyu, mama anafaa mnunulie vile vifaa, amhimize kuwa siku zijazo naona nyinyi ndio mtakuwa mabingwa nchini. Hivyo tuwahimize na tuwasaidie, tusiwakejeli kwa wapoteza muda, sababu si lazima ikiwa wewe ni mwanahabari Bwana Frank, mtoto wako lazima awe mwanahabari.
Si lazima.
Huenda angependa achore na akuchore na ufurahie na aweke ukutani.
Ni kweli.
Kwa hivyo nitahimiza wazazi tujaribu.
Kweli.
Asante.
Himizo lako ndugu.
Ya kuwahimiza tu wazazi waweze kuelewa watoto wao. Angalie huyu mtoto amebarikiwa kwa kitu kipi. Kuna mmoja anaweza kuwa ni mwigizaji mzuri sana. Akiigiza vizuri unapata ameenda paka hata amepata kipindi kama Mshamba hivyo. Na Mshamba hivyo. Na unapata pesa nyingi sana. Kama ni mwimbaji, tuseme kama Bahati, hakusoma sana, lakini pesa ngapi ambazo anapata?
Ndio.
Tuweze kuhimiza na walimu pia kule shuleni. Usiwe tu ni wewe tu unataka kuonyesha matokeo ya mitihani ya KCSE ama ya KCPE ati wamefanya vizuri hapo hivyo. Hapo mwanafunzi anaweza enda akariri mambo kisha aenda yaandike. Ukimuuliza baada ya mwaka mmoja ulipata A, ndio unaelewa mambo ambayo ukimpatia karatasi yenyewe anapata sufuri. Lakini iwapo tutahimiza vipaji, kipaji kitadumu milele na kitaweza kuwafikisha mbali sana. Kwa hivyo tusiegemee tu, na serikali pia tuhakikishe kwamba shule mbalimbali zina vifaa, ziwe za serikali au za kibinafsi. Hawa watoto wote ni wa Kenya.
Sioni maana ya kusema kwamba tunasaidia shule za serikali pekee. Hawa watoto wote ni wa Kenya, wakija wataenda shule za upili, wataenda vyuo vikuu na watakuja kufanya kazi Kenya. Kwa hivyo tuchukulie hawa watoto kama ni wetu wote, ni wa serikali. Ikiwa kuna msaada fulani ambao tunawapa wanafunzi wenye wako katika shule za serikali tuwape, na pia katika shule za kibinafsi pia tuwape, na hiyo itasaidia sana, ili wazazi hata kama wenye wako katika shule za binafsi wanaweza fanya mambo mengine, na itarahisisha sana, na wanafunzi baadaye watakuja kufanya vizuri sana.
Lakini ukiangalia vizuri katika serikali yetu, sijui kama kwa mtazamo wako Mwalimu Tom Kim, serikali inafanya juhudi za kutosha ili kufadhili masuala haya ama ni mambo tu yamewekwa katika kwa maandishi lakini
Naam. Naam. Kusema kwa maandishi inasema, lakini kufanya haifanyi. Ukienda zile shule ambazo ziko integrated, kwa mfano shule ya upili ya Nakuru High, Nakuru Boys High School, ina masomo karibu yote apart from aviation, hiyo metalwork, home science, hiyo electricity, hiyo iko. Lakini mzigo umeachiwa ni wazazi ama shule yenyewe inunue vile vifaa, hiyo art and craft, hiyo art and design, drawing and design, yote iko huko hivyo. Lakini unapata shule ndio inagharamika sana, hata kuajiri wale walimu ambao wanafunza masomo kama hayo, unapata ni shule pia ndio inagharamia.
Ndio. Ah, inagharamia.
Kwa hivyo ni vizuri serikali ingilie kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wanapata mafunzo vizuri, kuna vifaa vya kutosha katika shule mbalimbali, na hii itasaidia ndio tusiwe tu tunafunza wanafunzi kwa kazi za ofisi pekee. Unajua akisoma kama woodwork hivyo ama electricity, yeye akimaliza shule ya upili ataenda chuo, na akitoka hapo hivyo anajiajiri yeye mwenyewe. Hautaona hii mambo ati unemployment, youth and employment hivyo. Tuna tatizo la ukosefu wa kazi, manake wengi sana wamesomea kazi za ofisi. Akienda kutafuta anatafuta kazi za ofisi, anataka tu zile za kuvalia tai, lakini kama hata kiti chake kimeharibika hawezi kitengeneza.
Yes. Hawezi kurekebisha kiti.
Stima tu hata balbu hapo imeungua kidogo tu hivyo, anakimbia mbio hivyo. Lakini kama amesomea vitu vingi sana ataweza kujisaidia sana.
Eh, na kuona hapa unaonyesha kwamba unafurahia wanachokisema hawa walimu.
Naam.
Wewe mwenyewe katika taaluma yako ya wanahabari ukitembea pale nje, sijui kama umekumbana na watoto ambao wanapaswa kuangaziwa na vyombo vya habari ambao huenda ikawa wangiangaziwa vizuri, basi jamii itagutuka ijue kwamba kuna watu hapa nje ambao wana talanta, lakini talanta hizi zinakanyagiwa chini. Ndio.
Wako. Nimekutana na watoto wawili watatu hivi ambao wana talanta. Kama kuna moja nimekutana naye ana umri wa miaka 9 hivi, lakini anaimba, yani ukifunga macho usikize tu akiimba utafikiri, hautajua kwamba ana miaka 9. Hicho ni kipawa ambacho kinaweza kuzwa na kafika mbali maishani. Kuna umuhimu, mi naamini kwamba kila mtoto huwa na talanta. Kuna talanta fulani ambayo alipewa na Mungu.
Ndio.
Tuitambue ni gani na tuikuze.
Kwa hivyo wanahabari, sasa nazungumza nawe kama mwanahabari. Kwa hiyo mwanahabari, una jukumu lipi la kuhakikisha kwamba ile talanta yule mtoto inaangaziwa vizuri ili Wakenya wajue kwamba ako sehemu fulani ya nchi, taifa lijue, alafu serikali pia imtambue?
Hawa watoto wazazi wao ama walezi wao pia wanaweza wakashirikiana nasi maybe kwenye mtandao ama wakaja pale ofisini kwetu wakatuambia nina huyu mtoto ama namjua huyu mtoto ana talanta fulani fulani, njooni muangazie. Huwa wakati mwingine akiangaziwa anapata wafadhili ama anapata msaada wa kuinuka hata zaidi.
Ni kweli. Aha. Mwalimu, hebu nielezee kuhusiana na wazazi kwamba je, wazazi kwa upande wao wamewajibika ipasavyo kuhusiana na jukumu lao la kuwapa fursa watoto hao waendeleze talanta zao?
Maoni yangu ni kuwa wazazi hawajawajibika.
Naam.
Huenda nikawa mmoja wao, sababu utapata wazazi wengi wanaona ni kama kupoteza muda, ni kama wanafunzi wanapotoka.
Naam. Ah.
Kwa mfano wale wa kike wanaomba ruhusa, mama, kuna kipindi au kuna kikundi shuleni ambacho kinakuza talanta ya uimbaji, naomba Jumapili baada ya kanisa niende nikaimbe.
Ndio.
Sema hapana, kuna kikundi nimegundua mnaenda mahali, sioni ikiwa ni kazi ambayo ni nzuri. Kwa hivyo wazazi pia wana ile kasumba kuwa watoto hawana uwezo, ndiposa vile vifaa ambavyo wanavihitaji wanawaambia mtavipata shuleni, na shule pia hazina.
Eh.
Kwa hivyo mtoto anapotea mahali. Kwa mfano, nikikupa tu mfano tu kiniruhusu, kuna mmojawapo wa vijana ambao walikuwa wanatusaidia katika kupaka magari yetu.
Naam.
Huyu kijana ananiambia aliamua kuacha shule darasa la 6 kule Bungoma.
Naam.
Najua unanitizama Kennedy mahali ulipo.
Kupaka magari yenu rangi ya njano hii.
Rangi ya njano hii sheria za wale wengine hao.
Ndio.
Kwa hivyo
Tuziende za wale wengine wale.
aliniambia mimi nimechoka kupaka rangi.
Ndio.
Kama sasa ukichoka kupaka rangi unataka kufanya nini? Mimi talanta yangu haikuwa kupaka rangi. Kila uchao nikilala ninaota nyimbo.
Ndio.
Na ninaamka mwendo wa saa 9, saa 10 naandika nyimbo hadi saa 11. Na nina nyimbo zaidi ya 12. Nikamuuliza na siuimbe? Sina mahali pa kuimba. Sasa nikamuuliza wazazi je? Akaniambia wakati alipotamka neno angependa kuwa mwimbaji, aliambiwa ashapotoka na akafukuzwa katika familia. Kwa hivyo anaishi Kitengela. Najua ananitazama hata wakati huu. Tafadhali himiza wazazi wakurejeshe shuleni na uendelee na nyimbo zako. Kwa hivyo talanta kama zile zinapotea mtaani.
Mwalimu umemhimiza kwamba aje, unaambiwa kwamba urudi shuleni bwana.
Aje huyo, aone Frank Otieno amuhimize.
Na mzazi wake labda mnawasiliana kidogo.
Wamezungumza, anaambiwa ikiwa yuko tayari kurudi shuleni watamlipia karo hadi chuo kikuu.
Ah. Ndio.
Lakini ikiwa angependa kuzungumzia mambo ya muziki, ashapotoka, aachane nayo kabisa, apange maisha yake. Kwa hivyo kijana pia anasema ndoto kila siku, anaota ndoto.
Ah.
Na alijaribu kutafuta tafuta wanamuziki, wakamwambia hapana, wapo nyimbo zako si za Kikristo, zile gospel, hatuwezi kukusaidia. Yeye ana rap, hizi rapping.
Ndio.
Kwa hiyo nilimwambia siku moja Mola atakufungulia mlango jinsi amenifungulia leo. Niko na Frank Otieno. Kwa hivyo popote ulipo bana, usikonde, siku yako inafika.
Naam.
Siku yako ipo.
Asante mwalimu. Muda unatupa kisogo, lakini kipindi kimenoga vizuri, mdahalo mmeupa nakshi vizuri kabisa. Kwa hivyo ningependa labda kauli zenu za mwisho mwisho, tuanze na wewe dada Mary Muoki, kwamba mdahalo huu wa leo kwa ujumla wewe umejifunza nini ama unatoa ujumbe gani hapa ambao unataka kupeleka kule nje, ama wale ambao wanatutazama sasa hivi ungependa kuambia nini kuhusiana na mdahalo huu wa leo?
Kwanza kabisa huu ni mwanzo mzuri kwamba kama nchi tumefika mahali ambapo serikali sasa imeanza kutambua kwamba si masomo peke yake, wameanza kutoa nafasi ya sanaa na michezo na hizo extracurricular activities. Ningependa sana kuhimiza walimu na walezi na hata wazazi pia kwamba wakitambua kwamba mtoto ana talanta fulani waisukumie. Ni sawa hesabu na hizi nayo masomo mengine pia ni sawa, lakini kama ana talanta tujaribu jamani kukuza hiyo talanta.
Aha. Ndugu Baraza.
Vile amesema tuweze wazazi kuruhusu wanaetu kudhihirisha talanta zao, na iwapo unaona mwanafunzi anaweza kukimbia vizuri, muhimize. Wengi wameingia jeshini, wamekuwa askari kwa sababu ya kuweza kukimbia vizuri. Wengi wameenda nchi za ng'ambo. Kuna maprofesa wamesomea hapa Kenya, amesoma degree, amesoma masters, amesoma PhD, hajawahi enda nje. Lakini kuna wengine talanta tu, ako darasa la sita ama shule za upili, kwa sababu ya talanta fulani ametengeneza kitu fulani ama amecheza vizuri, ameenda nje. Kwa hivyo tu wahimize na kuwapongeza tunapoona wanapofanya hivyo, itakuwa vizuri. Na walimu pia tuhakikishe kwamba hawa wanafunzi wanaendeleza ama wanaendeleza nini talanta zao vizuri. Ukiona kwamba kuna kipaji fulani, muhimize na itakuwa ni bora zaidi kwao.
Mwalimu, kwa kauli yako ya mwisho kuhusiana na hii shule yenu hapa Ideal School, mnahimiza nini na mnawaambia wazazi na walezi mambo yapi ili masuala ya co-curricular activities yafanikishwe?
Asante sana Bwana Frank. Kwetu Ideal tunaanza sisi binafsi. Hatuitishi wazazi hela kwanza. Tunaanza, tunakuza wanafunzi, tunawanunulia vyombo, kisha tunaalika wazazi wetu. Tunawaambia sasa, tizama, shule tumejaribu tukafika hapa, na mtoto wako bado kuna mengi ambayo anayahitaji, msaidie. Na wazazi wetu wametusaidia sana. Wazazi wetu popote mlipo, tafadhali mzidi kutusaidia.
Asante sana Mwalimu Simon Okello hapa ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Ideal ambaye amekuwa mwenyeji wetu katika kipindi hiki cha leo, ambapo tumekuwa katika jopo hili na mwalimu Tom Kimbaraza, bila kumsahau dada mwanahabari Mary Muoki ambao tumekuwa nao tukisaidiana hapa ili kuchanganua masuala haya kuhusiana na talanta ya watoto. Msimamizi wa kipindi hiki ama producer.